Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online. Leo tumekuja tena kwa mara nyingine hapa ikiwa ni mwezi 29 Ramadhani mwaka 2024. Tumekuja tena katika kijiji hiki cha Kibumbwi katika ule utaratibu ambao mara nyingi huwa tunaufanya kila ifikapo mwezi wa Ramadhani na kuwapatia sadaka mbalimbali ambazo tunazipokea kama AlFatah Charitable Association kwa ajili ya kuja kutoa kutasadak na kuwapatia kwa ajili ya mfungo wa Ramadhani, lakini pia sikukuu ya Eid al-Fitri inapofika, ikiwa leo ni yaumu shaka, bila shaka kama si kesho basi ni kesho kutwa. Mimi naitwa Mbwana bin Ali. Umeipokeaje sadaka?
Nimepokea uzuri tu, nashukuru kwa uzuri tu, maana ilikuwa na taharuki, si haba. Nashukuru na uchumi wetu uwe mzuri, mnamokwenda kuhangaika na sehemu katukumbuka. Nawapongeza kwa uzuri wanaotufanyia hapa Kibumbwi, si haba. Nashukuru, tunashukuru kwa jumla.
Tulipata sadaka, tulipata unga, tulipata mchele, tulipata mafuta. Si haba, alhamdulillah, tunashukuru. Watoto wakatufurahi na kuvaa nguo zao waliopata, mavazi yao mazuri. Tunashukuru.
Na nashukuru kufika hapa, Mungu akatujalia tukapata zawadi njema, na wa Mungu ajalie na hao wanaotoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu awazaidishie juu.
Na mtazamaji wa AlFatah TV Online, niko na mkurugenzi mtendaji wa AlFatah Charitable Association ambaye pia ni kiongozi wa AlFatah TV, Sheikh Rashid Saleh Mohamed. Na kuona katika mizunguko mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tangu ulipoanza kwenda katika maeneo mbalimbali kutoa sadaka, kufuatilia watu wenye matatizo mbalimbali ya kimaisha, na mara hii sikukuu inakaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa leo ni mwezi 29. Unazungumziaje tukio hili na unajisikiaje kuguswa na matatizo ya watu, lakini pia kutoa sadaka kwa ajili ya Waislamu pamoja na kuwapa sadaka mbalimbali watoto yatima? Karibu.
Kwetu sisi ni faraja kwa sababu hii misaada hatutoi sisi, lakini baada ya jamii kujua nini hasa ambacho AlFatah tunafanya, na huu ni zaidi ya mwaka wa 14 tunafanya hizi shughuli. Faraja tulionao kubwa ni kuona kwa tunaifikia jamii, na ningependa pia kuchukua fursa hii kuwashukuru wahisani wetu. Shughuli hii kwa asilimia karibu zote imependezeshwa na dada yetu Da Salma, na hii si mara ya kwanza wala mara ya pili. Tumekuwa na mashirikiano mazuri na dada yetu Da Salma. Kama umeona zile nguo ni mpya kabisa. Ramadhani iliyopita alitupa tukapeleka Korogwe, lakini mara hii tumezitoa katika kijiji cha Kibumbwi. Amekuwa akitupatia mashirikiano makubwa. Niseme kwa dhati tunamshukuru dada yetu Da Salma, Mungu ampe kheri, na ni mfanya biashara tena mdogo, si kama mfanya biashara mkubwa, lakini pamoja na udogo wake, kipindi kama hiki ambacho nguo ni ghali na kila mtu anahitaji, yeye anatoa mabegi ya nguo kutupatia tukagawe vijijini, nguo mpya kabisa. Kwa kweli watu wengine waige mifano kama hii. Yeye na ambao wanaotoa sadaka hizi, kwa kweli Mwenyezi Mungu awape kheri, jamii imefurahi. Na umeona tulikuwa tunatoa vitu viwili viwili, lakini yeye sister alituandalia package ya vitu vinne: mchele, sukari, unga na mafuta. Lakini laiti kwamba tungefanya hivyo, watu wengi wangekosa hii sadaka. Kwa hiyo tumefanya kila mtu apate viwili viwili ili tusiache manunguniko katika kijiji. Wote wamepata, alhamdulillah, tunashukuru. Na sisi furaha yetu daima ni pale tunapoitumikia jamii, tuko na jamii imepata furaha na sisi tunafurahi.
Maelezo haya yanaweza kukugusa kwa namna moja au nyingine. Amemzungumzia mfanya biashara mdogo, kwa maana ya mdogo, lakini anaweza kutasadak na kutoa sadaka kwa Waislamu wenzie baada ya kujali, kuthamini na kuona kwamba kuna Waislamu ambao ni ndugu zake katika imani, akaona bora atoe sadaka kupitia AlFatah Charitable Association. Sisi kama AlFatah Charitable na AlFatah TV Online tumefikisha na kukamilisha jukumu ambalo tumepewa. Hii ni AlFatah TV Online. Asante, naendelea kuangalia na kufuatilia vipindi na makala zetu mbalimbali kutoka AlFatah TV Online. Jamali Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuwezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki. Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya ZANZIBAR, na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa.